Ya Yanga kule Avic Town, wakajaribu kukaa na kumhoji mchezaji mmoja baada ya mwingine. Ipo shida. Ipo shida kubwa sana Yanga Afrika. Waandishi, timu ile ni timu mbovu sana. Ni timu mbovu sana. Sisi tulikuwa tunalalamika miaka yote. Tunaambiwa wote tupangiwa Al Ahly, Zamalek timu kubwa. Sasa tumeanza kupangiwa timu za kawaida. Ile ni timu ya kawaida. Kwa nini tusipate matokeo? Matokeo tunayakosa kwa sababu nje ya 18 wale wala miogo wale ambao wanacheza nje ya pichi wanatukanwa. Mimi siwezi kutoa pesa yangu ambayo nachimba muhogo chini nichemshe niuze ni support Yanga. Sawa nyinyi. Kwa hiyo engineer huko aliko ajitathmini yeye na wenzake pale alipokaa. Pale alipokaa wajitathmini. Kama hajajitathmini basi asimame na kuwaomba msamaha wana Yanga. Kama mimi mwanachama wa Yanga. Mimi ni mpiganaji wa Yanga, naitwa Barton Steven Kibuga, ni mwanachama wa Yanga Bomba Huru. Tawi mama Tanzania ndio ilianza kusafiri na timu. Sawa? Nimewakataa. Leo nimewakataa, na kama akitaka mimi nisiwakatae, asimame kwenye media leo anaambia ile kamati ya mashindano aliyoichagua, aliyekufanya nao kikao, waliopeana majukumu. Kama akisimama leo akasema nishakaa nao na wakina Sefu Magari, wakina Abdul Klebo wakapeana majukumu, leo mimi kadi yangu wanachama anachana nayo, mimi na kwa sio Yanga tena. Engineer Hersi ni mbinafsi, kazi za wale wajumbe anataka kuzifanya yeye. Anataka kuzifanya nani? Anataka kuzifanya yeye. Kwa hiyo agae majukumu. Simuogopi. Naongea maneno simuogopi. Na kwa sababu naongea hiyo kamati ya mashindano wenyewe wamesema kama hawajui kukaa naye. Hajawahi kuwaita, sasa kawachagua nini? Kawachagua nini? Ikiwa yeye kawaita, sasa bana kawachagua, alafu hapo majukumu akafanya kazi. Kama kawachagua nini? Matokeo yake tunakwenda pale tunashinda mechi ile mbovu kule ya wale nani wale Geita wale, anasema kwenye media, anasema sio wala miogo. Sio wala miogo sisi. Sisi wala miogo sisi. Au kwa sababu yake yuko na garibu pale na kula kula pale ovyo, basi anazalamu watu watembea kwa miguu. Sisi ndio Yanga Afrika. Yeye ni kiongozi pale kawekwa, hakuna mwanachama aliyemchagua yule. Yule kawekwa na hao viongozi wakubwa wa serikali wamemweka pale, sasa anatuongoza sisi. Lakini hakuna mtu mwenye imani na yule.
Umemaliza salamu mzee wangu.
Nimemaliza.
Umemaliza.